Abantu bana babo Getutu mbuya more. Keroka mbuya more. Mheshimiwa Rais, tukire bono. Inu na abantu bane. Totegerere na ria tuigwe tari bo. Ni nungo sabera. Mheshimiwa Rais, asante sana kwa kazi ambayo umetufanyia. While you are deputy president, ulikuja ukasema utatengeneza hospitali. Na kweli tunaiona. Tumetembea na wewe ndani. Ile ni kazi safi. We'll continue supporting your good work. Najua tulikuwa tunakimbia vile Mayaka amesema na sufuria hapa na pale, lakini wewe kama kiongozi ulituita ukasema hapana, tutengeneze nchi. Ndio kitu ya maana. Kwa maana tukitengeneza nchi, manufaa ni kwa hawa wananchi. We'll work together. Jana ulitembea hapa kwetu, leo ndio siku ya pili umerudi Kitutu Masaba kuonyesha upendo ulio nao kwa hii constituency. Tunashukuru ulikubali, tutashirikiana tutengeneze KMTC kule Manga. I really appreciate. Mimi nitafanya kazi yangu upande wangu, nitasukuma for documentation, niweke pesa kidogo ya CDF ndio na mimi nisionekane ninaomba 100%. Lazima na mimi niweke mkono nisaidie rais. Alafu ile Center for Excellence tulisema, mimi niko kwa CDF committee Nairobi, hii mambo ya ICT hubs niko mstari wa mbele. Na nataka kwamba by the next end of next financial year ukikuja Kitutu Masaba, your plan of having each in kila ward zangu sita zitakuwa tayari. Already tuko na ICT center kwa TVET moja, ulitupatia kompyuta 100 ziko tayari. CDF office nayo tulipeana, iko na capacity inaweza chukua zaidi ya 100. We are working together with the ICT authority. Tutatengeneza hiyo maneno. Mimi sitakuwa na ombi lingine leo ila moja tu. Haya, haya, asante, asante. Ila alikuwa langu ni la wananchi ambao ni wako. Wamesema ambulance ni kitu kidogo. Hata hii gari wakati unauza second hand, leta ambulance. Kwa sababu ya excellence ni ukweli, nyumba nzuri kama hii and then there is no ambulance ni kama tu bure. Wanaweza shindwa kidogo hivi, wanataka kukimbisha referral isifike. Kwa hivyo rais amesikia ile ombi lenu. Sasa wacha niombe ombi moja tena. Your Excellency, hii town ya Keroka imekuwa municipality. Your Excellency, wanasema turaigwa, yaani haujasikia, ulikuwa unasikiza kwingine. Kwa hivyo nitarudia. Hii imekuwa municipality. Governor amesema tuangalie mambo ya soko. Ningependa kuomba ombi moja. Kwa hiyo soko ukiangalia Keroka, lami ni hii tu main road. Your Excellency, I'm just asking for 5 kilometers zikimbie hapo ndani. Kilomita 5. Kwa maana county ilitafuta wahisani na kuna ile wameanza, lakini bado there is a big area remaining. Ukitusaidia tu hapo na governor vile aliomba soko, Keroka itakuwa yako na hao watu watakuonyesha mapenzi vile ambavyo umetuonyesha mapenzi. Wacha nimalizie hapo abantu baminto tiga nkore goteba iga egento keratokonye buna abagetutu nogotenena amo intu buna abarai lazima tung'use engori gochia ensemo eyemo tinkorigia naende nakunyu erasima tobwaterane nari noe ekero tokoenda komosaba otoa na intwe abanto baito tokwane nkwana eyemo natogonyire natogonyire ebinde biachire ning'endere gotogonya mombwate si tosaberane tosaberane president yaito ya Kenya tari boigo Nyasaye abaseseni.
Wenu wameniuliza mambo ya soko hapa tayari.